Watu zaidi ya 100 wanahofiwa kupoteza maisha kufuatia maporomoko makubwa ya ardhi ambayo yametokea mapema leo nchini Papua New Guinea. Waziri Mkuu wa Papua New Guinea James Marape ametoa salamu za rambirambi kwa familia za waliopoteza maisha katika maporomoko makubwa ya ardhi yaliyotokea katika kijiji cha mbali. Maporomoko hayo yanaripotiwa kukumba kijiji cha Kaokalam katika mkoa wa Enga, takriban kilomita 600 kaskazini magharibi mwa Port Moresby, mwendo wa saa 9 alfajiri. Wakazi wanasema makadirio ya sasa ya idadi ya waliofariki dunia yanafikia 100, ingawa serikali haijatoa idadi rasmi ya waliofariki kutokana na maporomoko hayo. Waziri Mkuu amesema bado hajapewa taarifa kamili kuhusu hali hiyo, lakini mamlaka husika zinafanya kazi kwa bidii kushughulikia maafa hayo. Utawala wa mkoa wa Enga unasema pia umekusanya timu ya kukabiliana na dharura ili kufanya tathmini ya athari ya haraka ya uharibifu. Wito umetolewa kwa vituo vya afya vya ndani na mashirika yasiyo ya kiserikali kuwa katika hali ya utayari kusaidia katika kurejesha na kutoa misaada. Video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha wakazi wakiinua mawe makubwa na kuvuta miili kutoka kwa vifusi na chini ya miti. Maporomoko hayo ya ardhi pia yamefunga barabara ya kuingia katika mji wa Porgera ambako kuna mgodi mkubwa wa dhahabu. Jina langu ni Raymond William na hii ni Revive FM.